E bana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Kwa sababu Diamond anapingwa na vichaa. Wale ni vichaa wanapinga, ndio maana wanasema hivyo.
Unajua bwana.
E bana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Ah, muziki anaujua ila akae chini afanye kazi, aache majungu. Imba mziki, iga, alafu imba kitu kinachoeleweka. Sio unaiga alafu tena unamponda unayemuiga.
Hakuna binadamu asiyosema kwa baya, hakuna binadamu atakayesema kwa zuri. Tuseme lazima haya yawepo katika jamii. Hata kwetu sisi wapo wanaotusema kwa vibaya na wapo wanaotusema kwa vizuri.
Kuna kazi nyingine zinalipa. Kuna watu wengine ukimsema mtu ndo raha yake. Unajua bwana.
Sio mwenzio tena, mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Inafika miaka 10 na niko kwenye sanaa ya maigizo.
Ni umri wa mtoto ambaye yuko darasa la pili. Okay, kwa mara ya kwanza mimi niliona ile interview ambayo ulikuwa wewe Patrick pamoja na Mashalavu. Nikawa nimesikia kwamba pale huyu ndo mama Patrick. Sasa nikaa sifahamu ni katika maigizo kwenye series ama kiuhalisia Patrick ni mwanao?
Patrick ni mwanangu kwa sababu mimi naitwa Hidaya Njaidi, yeye jina lake halisi ni Othman Njaidi.
Okay, na ni mtoto wako wangapi?
Ni mtoto wangu wa 5.
Na unafikiri ni kwa nini pengine kwamba watu walikuwa hawafahamu, na nafikiri baada ya watu kuona ile interview ndo wakafahamu kwa ukubwa zaidi? Unafikiri kwa nini watu hili jambo hawakulifahamu toka muda mrefu?
Hata mimi inaweza ikanishangaza kwa nini hawafahamu, lakini nafikiri ni lifestyle yetu, jinsi tunavyoishi mimi na Patrick. Inawezekana ni tofauti labda na wamama wengine ambao watoto zao pia ni wasanii mbalimbali, jinsi wanavyoishi. Sisi maisha yetu, Patrick akiwa na shughuli zake atakwenda yeye kama yeye, na mimi nikiwa na shughuli zangu nitakwenda mimi kama mimi. Ikitokea tumealikwa wote kwa pamoja, tutakwenda wote kwa pamoja, lakini si ile ya kuambatana kila tunapokwenda. Labda huenda ikawa hiyo imewafanya watu wasitambue ama hatujitaji sana. Kama mimi Patrick ni mwanangu, ama Patrick labda asemi mara nyingi kuwa Hidaya Njaidi ni mamangu, kwa sababu kikawaida sisi wenyewe tunajua tu kama mimi ni mama, yule ni mtoto.
Okay, jina ambalo linafahamika sana ni jina la Patrick Kanumba. Ni moja ya jina la Patrick ambalo lilikuwa ni character na ilimpa umaarufu mkubwa sana. Maybe mama, haikuumizi, haikufezeeshi kuona halibebi jina la ukoo wako, jina lingine ndo linambeba zaidi? Haikufezeshi kwa namna yote hii?
Naweza nikasema naona fahari kwa sababu bila ya Kanumba Patrick asingekuwa Patrick. Watu wasingemfahamu na kumfuatilia. Kwa hiyo bado naona fahari kwa sababu kwanza Kanumba mwenyewe ametangulia mbele ya haki. Yeye anapotajwa kuwa Patrick Kanumba bado anamuinua ama bado anafanya aendelee kuishi, kwa sababu yeye ndio chanzo cha Patrick kujulikana. Hata hilo jina la Patrick limezoeleka kwa sababu ya Kanumba ndo alompatia katika hizo kazi. Kwa hiyo sioni vibaya kwa sababu jina lake kama jina lake linatambulika na linajulikana, Othman Njaidi. Lakini hilo ni jina la kazi, ni jina ambalo limemfanya atambulike na watu wengi. Sioni vibaya. Kwanza Mama Kanumba anamkubali sana, anampenda sana, anamhesabia yeye ni moja ya familia na ni mjukuu wake.
Okay, mama wewe ni mwigizaji wa muda mrefu sana. Huyu Osman Njaidi ndo umri sasa saizi ndo kijana. Una malengo yake, malengo yako ni yapi kukuza sanaa ya mwanao?
Malengo yako mengi. Kwanza kielimu, tunamwendeleza kielimu. Alafu kisanaa tunamwendeleza kwa sababu bado anaendelea kufanya hizi kazi za sanaa. Namfundisha vile ambavyo mimi nimefundishwa kwa sababu kuna workshop mbalimbali wanahudhuria. Kwa hiyo nikirudi na mimi nakuwa mwalimu kwake, nampa kile ambacho nimekipata ili aendelee kuiendeleza hii sanaa, kwa sababu sanaa ni ajira na sasa hivi sanaa ni biashara.
Okay, hujawahi pata labda sini ambayo katika maigizo ikakutaka we maybe uigize ni mama afu Osman aigize kama mtoto, kasema kwamba hapana, siwezi kuigiza naye kama mama na mtoto? Haijaitokea hiyo?
Haijawahi, lakini ikitokea tutaigiza kama mama na mtoto kwa sababu Tutaigiza huku tukiishi, kwa sababu ni mtoto wangu, alafu mimi ni mama wa wasanii wengi pia. Hata hao ninaoigiza nao pia si watoto wangu, lakini tunapokuwa kwenye kazi tunakuwa mama na mtoto kabisa kabisa.
Okay, ni kitu gani ambacho haupendi mwanao Osman aigize? Unaona kwamba hiki nilikukataza na usiweze kufanya, usiigize sini za namna fulani. Ni sini gani ambazo unahofia mwanao akiigiza?
Labda zitakazotoka nje ya maadili, lakini kama ziko ndani ya maadili anaweza kafanya, kwa sababu umri aliofikia yeye mwenyewe anajitambua. Alafu Othman ni mtu wa busara sana. Kabla mimi sijasema, yeye mwenyewe anaweza akasema kuwa mama, labda nimeitwa sehemu lakini nimeona hiki hakinifai, anaacha kufanya.
Okay, umesema Osman bado anasoma saizi?
Bado anasoma, yuko chuo.
Okay, utaniwia radhi kama nitakuuliza hili swali litakukera na uwe wazi kuniambia kwamba hili swali limenikera. Osman tunafahamu ni kijana, ni miongoni mwa vijana ambao wana muonekano, wadada wanasema ni handsome boy. Haupati usumbufu pengine Osman ashaye kutambulisha kwamba mama saizi niko kwenye mahusiano, ama unasema Osman ni lazima uwe na discipline, soma shule kwanza?
Inawezekana yupo kwenye mahusiano, lakini hajanitambulisha kutokana na misimamo yangu, kwa sababu umri wake bado hajafikia kumiliki mwanamke, na imani kabisa atakayekuwa anamiliki inawezekana ni binti wa mtu. Najua wazazi huko wanagharamika kumsomesha huyo binti na nini ili wafikie malengo na yule binti afikie malengo. Sasa yeye mwenyewe kashanisoma, kashajua kabisa kama ikitokea siku namleta hapa mtu wangu, mama hawezi kukubali kutokana na misimamo na elimu ninayowapa watoto wangu na watoto ambao wako karibu na mimi. Na baadhi ya watoto wengi hata wakiona hii interview watasema kweli mama msimamo wake ndio huo. Elimu kwanza, lakini mahusiano yapo atakuja kuyafanya mwenyewe, na si lazima aje anifahamishe mimi au si lazima alete msichana nyumbani kwangu, kwa sababu nategemea atakapofika umri wa kuoa ndo nitakuwa tayari kupokea mgeni kama huyu.
Vipi, Osman ni kijana wa kiume, maybe warembo watakuwa wanafikiria maybe waje kuwa na Osman. Mama mkwe wewe ni yule mama mkwe mpole ama mama mkwe yule mkali kweli, mama mkwe wa Kiswahili?
Inategemea kama yule binti atakuwa ni msikivu, mtulivu, mama huwezi kuwa mkali. Hata kama utakuwa mkali, atakukuta wewe mkali. Utatulia kutokana na maadili aliyokuja nayo yule binti. Kwa sababu kila mke anapoingia kwenye familia anatakiwa awe mwalimu na mwanafunzi. Atajifunza wale wanavyoishi, lakini naye atawafunza yale ambayo anayafahamu. Kwa hiyo siwezi kuwa mama mpole sana nikienda kuona mwanangu anatoka kimaadili ama mkwe anatoka kimaadili. Na siwezi kuwa mama mkali sana nikiona wanaishi vizuri.
Okay, shukrani sana. Tumalizie kwa hili hapa. Mashabiki zako ambao wanakufuatilia saizi wanatakiwa kufuatilia kuna series gani ili waweze kukutazama na ni kingamuzi gani?
Niko kwenye series ya Turufu, na Turufu ndio siri ya mchezo. Kwa sababu hata mnapocheza karata unakuwa hujui mwenzio ameshika karata gani ama ana mchezo gani pale mkononi. Kwa hiyo niko kwenye Turufu, wenyewe tunaita stop, kadi tatu, njoo kwa kutulia ama njoo taratibu.
Watu wengi hawafahamu kama huu ni mama yake, na mwenyewe nimeanza kufahamu ni juzi, lakini mama nimeanza kumuona muda mrefu sana kuna uigizaji. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za kazi?
Salama tu, kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Okay, siku ya leo tumeona mmekuja hapa, wasanii wengi mmejikusanya, mmekuja kuzungumza na Rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu. Mama, zungumza na wanao. Ni kitu gani ambacho mmekuja kuzungumza naye hapa? Pengine watazamaji wanataka kufahamu.
Kikubwa kabisa kilichotuleta hapa kuongea na mama yetu ni kumuonyesha kama sisi wasanii hasa wanawake tunamsapoti kwa kile ambacho anakifanya. Kwa sababu pamoja na kuwa yapo yaliyopita mpaka yakapata nafasi hii ya kuwa rais, lakini kila kitu kina mpango wa Mungu vile vile. Mama ni kiongozi. Hata kama kufikia level ya urais, lakini mama ni kiongozi kuanzia ngazi ya familia. Mama anapoamua kufanya jambo lake, watoto watamsikiliza, wanaume watamsikiliza, kwa maana labda mumewe atamsikiliza na hata majirani. Wababa wana majukumu mengi, lakini wababa bado hawawezi kubeba majukumu ambayo mama anaweza kuyabeba. Na majukumu ambayo anayabeba mama tunajua kabisa kama ni majukumu mazito, lakini bado atapambana nayo na hatimaye yatafikia malengo ama kitafikia kile ambacho amekikusudia. Kwa hiyo tuko hapa wasanii wengi kwa ajili ya kumsapoti mama. Tuna imani naye, tunaona fahari sisi kuwa na mama ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia kikubwa tuna matumaini makubwa sana kuhusiana na sekta yetu ya sanaa, jinsi gani ameipa nafasi kubwa mpaka ile wizara sasa hivi ameiweka imekuwa kama inajitegemea.
Hasa kwetu sisi wasanii. Hilo ni jambo kubwa kwetu na limetufurahisha, na tuna imani mambo yetu yatazidi kunyooka na yatakuwa mazuri zaidi.
Shukrani sana mama.
Asante, nashukuru.
Nashukuru mama.
Hakuna binadamu asiyosema kwa baya, hakuna binadamu atakayesema kwa zuri. Tuseme lazima haya yawepo katika jamii. Hata kwetu sisi wapo wanaotusema kwa vibaya na wapo wanaotusema kwa vizuri.
Kuna kazi nyingine zinalipa. Kuna watu wengine ukimsema mtu ndo raha yake. Unajua bwana.
Sio mwenzio tena, mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.